Viongozi wa kidini chini ya miavuli tofauti likiwemo Baraza la Makanisa nchini NCCK siku ya Ijumaa walifika mbele ya kamati ya bunge inayochunguza maafa ya Shakahola. Mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akidokeza kwamba matukio ya Shakahola ambayo yamepelekea vifo vya watu 250 sio suala la dini bali ni uhalifu.
Mackenzie here, he began as a Christian. And later it is said he dodged somehow and passed through Muslim teachings. And we don't know whether it is Boko Haram or what that caught him to begin teaching against education, to begin teaching about health issues. So you can see Mackenzie a Christian here, and maybe that on that other side. Then he is back here with the Bible. And his main texts are in the Maccabees 1 and 2, which the Protestant Church, we don't recognize.
Aidha, viongozi hao wamependekeza wahubiri na makanisa kupigwa msasa ili kukabiliana na watu kutumia dini kueneza itikadi kali na habari potovu. Hapa pendekezo likiwa kuhusisha viongozi wa kidini katika kuunda sheria ili kuzuia madhehebu potovu kuchipuka.
So these things, why my colleagues are saying, some things cannot be handled properly from the other side. But there is need for a close relationship with the church and the state on matters religion. Because even if we come up with an idea and we want to implement it, that would protect the so-called entity, then we have to pass through the parliament.
Kamati maalum ya bunge imekuwa ikiendeleza vikao na washikadau mbalimbali huku shughuli ya ufukuzi wa miili huko Shakahola na upasuaji wa maiti zikiendelea. Faith Ndeto, Undugu TV.